Sam Nujoma ambaye aliongoza mapambano ya miongo mitatu ya kupigania uhuru wa Namibia kutokea Afrika Kusini yenye ubaguzi wa rangi amefariki dunia akiwa na umri wa miaka 95, ofisi ya rais ilitangaza Jumapili. Salamu za rambirambi zilizidi kumiminika kwa baba mwanzilishi wa nchi hiyo ya kusini mwa Afrika, huku rais wa Afrika Kusini Cyril Ramaphosa akimpongeza Nujoma kama mfano kwa mapambano ya nchi yake dhidi ya utawala wa wazungu walio wachache. Kiongozi wa kundi la ukombozi la SWAPO alifariki Jumamosi jioni baada ya kulazwa hospitali kwa wiki 3 akipambana na ugonjwa ambao hakuweza kuupona. Rais wa Namibia Nangolo Mbumba alisema katika taarifa. Mamlaka nchini Libya zilipata karibu miili 50 kwenye makaburi mawili ya watu wengi katika jangwa la kusini mashariki mwa nchi hiyo, maafisa walisema Jumapili. Ni mkasa wa hivi karibuni uliohusisha watu wanaotaka kufika Ulaya kupitia nchi hiyo ya Afrika Kaskazini inayokumbwa na machafuko. Kaburi la kwanza la watu wengi likiwa na miili 19 liligunduliwa siku ya Ijumaa katika shamba katika mji wa kusini mashariki wa Kufra, idara ya usalama ilisema, na kuongeza kuwa maafisa walichukua miili hiyo kwa ajili ya vipimo vya uchunguzi wa maiti. Shirika moja la hisani The Al Abrin Charity ambalo linasaidia wahamiaji mashariki na kusini mwa Libya lilisema kuwa baadhi ya watu hao walipigwa risasi na kuuawa kabla ya kuzikwa. Kaburi tofauti la watu wengi lenye takriban miili 30 pia liligunduliwa Kufra baada ya uvamizi wa kituo cha usafirishaji haramu wa binadamu, kulingana na Mohamed Al Fadeil, kiongozi wa idara ya usalama huko Kufra. Hatua nyingine muhimu ilifikiwa Jumapili katika makubaliano ya kusitisha mapigano kati ya Israeli na Hamas, huku wanajeshi wa Israeli wakiondoka kwenye njia ya Netzarim, barabara ndogo ya udongo inayotenganisha njia hiyo mara mbili. Hatua hiyo imeruhusu Wapalestina zaidi kurejea eneo la kaskazini ambako walikuwa wakiishi hapo awali, lakini sehemu kubwa eneo hilo iliharibiwa na mapigano ya miezi 15. Magari yaliyojaa vitu ikiwemo mitungi ya maji na masanduku yalionekana yakielekea kaskazini kupitia barabara inayovuka njia ya Netzarim ya kilomita 6. Chini ya makubaliano hayo, Israel ilitakiwa kuruhusu magari kupita bila kukaguliwa na pakuonekana wanajeshi karibu na barabara hiyo. Maafisa wa Israel hawakutangaza wazi ni wanajeshi wangapi walioondoka huko na mahali walipokwenda. Gavana wa jimbo la Kivu Kusini mashariki mwa DRC Jean-Jacques Purusi amekanusha kuwa waasi wa M23 ambao waliuteka hivi karibuni mji mkuu wa Kivu Kaskazini wa Goma wanakaribia kuuteka mji mkuu wa Kivu Kusini wa Bukavu. Hivi ndivyo alivyosema wakati akizungumza na mwandishi wa habari wa Sauti ya Amerika Edi Isango.
Sema kama mkubwa wa nchi Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo alitia mamoyen zote en place na mimi nilicircule, mtaona kuna donc hapa hakuna problème, la vie continue, maisha inaendelea kabisa, hakuna problème. Ma avion ziko zinaenda zinarudia, mabisi iko inatumika, ma transport sur le lac inatumika. Ila tu tulifunga ni trafiki ya Goma na Bukavu, Bukavu Goma, hatupendi population kamate risque, ndio tulifunga ile njia. Zingine macircuit zote ziko zinafonctionne, c'est-à-dire Ijwi Bukavu, Bukavu Ijwi, Irava mpaka Bukavu na Iko Ibinja Katana, tout ça fonctionne, ya pas de problème. Sasa nilikuwa nasema aussi kama na ba kubwa ya armée ya police justice militaire banafanya na ba administrateur du territoire, ba chef de groupement yenye ile maincident ilifika ndani na ala coupable atakuwa sanctionné, kama hakuna coupable atakuwa libéré. No, maisha inaendelea tu mu Sud Kivu, tuko hapa na kuwa pengine bote biko hapa na kitu yote ina tourne normal, ndio ile nitaka sema.
Unaendelea kusikiliza matangazo ya Kumekucha Afrika kutoka studio za Sauti ya Amerika, Washington DC. Rais wa Marekani Donald Trump Jumapili alisema anaamini Marekani imepiga hatua katika mazungumzo ya kumaliza vita kati ya Russia na Ukraine, lakini hakutoa maelezo yoyote kuhusu mawasiliano kati yake na Rais Vladimir Putin. Akizungumza na waandishi wa habari akiwa ndani ya Air Force One, Trump alidokeza kuwa yeye na Putin wamekuwa wakiwasiliana na yatakuwa mazungumzo ya kwanza kutambuliwa rasmi kati ya Putin na rais wa Marekani tangu mapema mwaka 2022. Alipoulizwa kama amekwisha zungumza na Putin tangu awe rais Januari 20 au kabla, Trump alisema, "Nimefanya mazungumzo naye, wacha tuseme nimezungumza naye, na natarajia kufanya naye mazungumzo zaidi. Tunapaswa kumaliza vita hivyo. Trump alisema Marekani inaendelea kuwasiliana na Russia na Ukraine. Tunazungumza na pande zote mbili, alisema. Rais wa Marekani Donald Trump Jumapili alisema kwamba atatangaza Jumatatu ushuru mpya wa asilimia 25 kwenye bidhaa zote za chuma na aluminium zinazoingia Marekani, ambao utaongezwa kwenye ushuru uliopo kwenye bidhaa za chuma katika mvutano mwingine mkubwa wa juhudi zake za kurekebisha sera ya biashara. Trump akizungumza na waandishi wa habari akiwa ndani ya ndege ya Air Force One alisema pia atatangaza ushuru wa kulipiza kisasi Jumanne na Jumatano ili uanze kutekelezwa mara moja. Ulaya imejiandaa kujibu ndani ya saa moja ikiwa Marekani itatekeleza vitisho vyake vya kuziwekea ushuru nchi za Umoja wa Ulaya. Kansela wa Ujerumani Olaf Scholz alisema katika mdahalo wa kabla ya uchaguzi akiwa na mpinzani wake Friedrich Merz. Katika mdahalo wao kabla ya uchaguzi wa Februari 23, Merz alimwonyesha Scholz kama mtu anayepotosha ambaye aliingiza Ujerumani kwenye mzozo wa kiuchumi. Kiongozi huyo kutoka chama cha Social Democrat naye akijionyesha kama kiongozi mwenye uzoefu katika kusimamia masuala mbalimbali. Akiulizwa iwapo Umoja wa Ulaya uko tayari kujibu ikiwa Marekani itaweka ushuru, Scholz ambaye yuko nyuma ya Merz katika kura ya maoni alisema ndiyo, sisi kama Umoja wa Ulaya tunaweza kuchukua hatua ndani ya saa moja.
Basi unaendelea kusikiliza Kumekucha Afrika, idhaa ya Kiswahili ya Sauti Amerika, Washington DC. Na Patrick, unaona mengi yanaendelea kufanyika ulimwenguni, lakini leo ni siku yenye furaha hapa Marekani. Tunapozungumza, si unajua ni siku gani leo?
Leo ni siku kunafanyika mchezo ambao unapendwa na Wamarekani wengi wa Super Bowl, unafanyika huko New Orleans, na rais wa Marekani mwenyewe Donald Trump yuko pale uwanjani kuhudhuria mchezo wenyewe ambao kabisa ni unavutia, unaangaliwa na mamilioni ya Wamarekani na kuleta matangazo mbalimbali. Ni mchezo ambao unapendwa sana hapa Marekani.
Kweli kabisa, unaitwa game night hapa Marekani. Kila familia iko nyumbani, wengine wako kule kwenye uwanja. Na kando na rais kuhudhuria, akiwa wa kwanza kuhudhuria mchezo wenyewe moja kwa moja, wanamuziki mashuhuri walikuwa akiwa Taylor Swift na Kendrick Lamar. Tutazungumza zaidi kuhusu hali inavyoendelea. Basi unajua mkutano umefanyika wa viongozi wa SADC na Jumuiya ya Afrika Mashariki nchini Tanzania mwishoni mwa wiki kuhusu kuzungumzia usalama wa DRC na hali ilivyo kule DRC. Basi moja kwa moja tunaungana na mwenzetu Amri Ramadhani akiwa Tanzania. Karibu sana kwenye Kumekucha Afrika. Kwanza tueleze wadadisi wa kisiasa na wachambuzi wanasema nini baada ya kikao hicho kukamilika?
Wadadisi na wachambuzi wa masuala ya kisiasa wao wanazungumzia masuala mengi katika yale ambayo yamefanyika na kumalizika kwa mkutano huo, na miongoni mwa jambo ambalo wanalisema ni kuhusiana na M23 kuweza kupewa nafasi ya mazungumzo, na wao pia wawe ni sehemu katika mazungumzo yatakayoweza kufanyika hapo baadaye, wasiachwe tu pekee, wasiachwe ama wakasaulika, ili kuweza kutafuta suluhisho. Basi na wao pia moja kwa moja wanasema kwamba washirikishwe katika mazungumzo hayo. Hilo ni mojawapo, lakini jambo lengine ambalo linazungumziwa ni kuhusiana na suala zima la vikosi ama majeshi ambayo hayajaalikwa kuweza kuondoka katika mji huo. Wanasema kwamba isiishie hapo tu kuondoka, huku wakitazama kwamba swala zima la kuondoka haliwezi kumaliza mgogoro huo, bali wao wanachosema kwamba ni kuweza kuangalia kwa undani kabisa chanzo cha matatizo hayo ili kuweza kumaliza na si kuondoka tu kwa jeshi peke yake.
Naam. Na Amri, tukiendelea na mazungumzo haya, ningetaka tusikie sauti ya mmoja wa wachambuzi kwa jina ni Egira, tusikie anavyosema kwanza.
Kuondoka kwa vikosi hivi bado hakutamaliza tatizo mpaka pale tatizo la ndani ya Kongo litakuwa limeweza kutatuliwa, na mojawapo ni la kuwa na jeshi imara na jeshi lenye uzalendo na jeshi la kitaifa. Kwa hiyo kuondoka kwa sasa ni kuruhusu tu kwamba angalau kuwepo hali ya kusikilizana ya Wakongo wao kwa wenyewe na kusaidia mazingira haya ya huduma za kiutu na binadamu yaweze kuonekana ndani ya Kongo kulingana na hiki ambacho kimekuwa kikiendelea kwa kipindi kirefu.
Amri, katika tangazo la pamoja ambalo tuliliona, marais ya viongozi walisema majeshi ambayo hayakualikwa DRC yaondoke mara moja. Hapa kuna tetesi yoyote kwamba wanajeshi wa Tanzania ambao wanashiriki katika kikosi cha SADC wataendelea kuhudumu huko DRC au vipi?
Kwa upande wa jeshi la Tanzania ambao wanashiriki huko hakujazungumzwa chochote mpaka hivi sasa. Maana yake ni kwamba inavyoonekana wao wataendelea kuwepo huko mpaka pale watakapopata amri nyingine au watakapopata maagizo mengine ya kuweza kufanyika. Lakini kwa hivi sasa toka kumalizika kwa mkutano mpaka jana usiku hakuna taarifa yote ambayo imetolewa na serikali ya Tanzania kuhusiana na wanajeshi walioko huko DRC.
Amri, ninajua kwamba ni mengi kweli ambayo yanazungumziwa, na hasa hawa wachambuzi wanasisitiza kwamba ni vema kuwe na juhudi za makusudi ili kuwe na ufuatiliaji katika kuleta amani. Kidogo tu tumsikize huyu Bwana Tito Magoti, alafu kisha baadaye utatueleza walisema nini au wanasema ni jitihada kiasi gani zinazohitajika.
Ungekuwa pia na jitihada za makusudi za kufuatilia mgogoro huu na vyanzo vyake na viashiria vyake, kujaribu kutibu hayo majeraha ya muda mrefu. Kwa mfano masuala ya uraia, masuala ya rasilimali. Kwa sababu makundi ya kigaidi yako mengi, Kongo yako zaidi ya 100, lakini natazama M23 tu. Na makundi mengine ya kigaidi yana malalamiko yao.
Sasa Amri, swala hili zima kwanza kabisa limechukuliwa au limepokelewa vipi hata na Watanzania wenyewe, wakati inapofika kwamba SADC wamehusika, Jumuiya ya Afrika Mashariki wamehusika, Watanzania wenyewe wanaona kama kuna mwanga?
Watanzania wanaona sasa huenda baada ya mkutano huu kuna mwanga ambao utaweza kutokea na kuweza kumaliza huu mgogoro. Kwa hiyo ukipita ama ukizungumza na baadhi ya watu, kila mmoja anakuwa ana matumaini na mkutano huu wa Afrika Mashariki pamoja na SADC kuweza kukaa. Na hata pia ukiangalia vyombo vya habari vya ndani ambavyo vilikuwa vikiripoti juu ya mkutano huu.
Oh, nakushukuru sana Amri Ramadhani. Kwa kweli tutaendelea kuzungumzia zaidi kuhusu swala zima la Afrika Mashariki na hasa usalama wa DRC. Kuwa na siku njema ukiwa Tanzania.
Shukrani sana.
Patrick, unaona hali ilivyo?
Ndiyo, mzozo wa DRC ni mzozo ambao unakuwa na athari kwa nchi zote jirani. Ndiyo maana juhudi zinaendelea ili kuweza kutafuta suluhu kwa mzozo huo ambao unaendelea huko DRC.
Kwa hakika hata mimi naona kama kuna mwanga. Basi unaendelea kusikiliza Kumekucha Afrika, idhaa ya Kiswahili ya Sauti ya Amerika.